Oh, nipige picha bwana. Thank you. Oa, dawa na nionaga ovyo ila domu wamenivalisha. DJ niletee mwenzangu bwana, nisiwe peke yangu. We Ndaro njoo, Ndaro njoo.
Shika, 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 shika. Toa hiyo takataka, weka wimbo.
Hataki, anasema mlete na ngoma yoyote bwana. Hataki ya kwangu, anavimba.
Toa takataka, weka wimbo bwana.
Ah.
Watu wamesema.
Bana, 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 bana.
Asante DJ, DJ shika.
DJ shika.
Hatunaga mambo mengi tuliowaka. Au nadanganya ndugu zangu? I say nimependeza sana. Maua nijipe mwenyewe au mnasemaje? Inabidi nijisifie mwenyewe kabla sijafa.
Jisifie baba. Mkimwangalia kama clips eh? Afu zina nini? Pilipili. Baba, halina hata mifuko. Hata hapa nani hapa wanaita mku nini?
Wewe utatukana wewe.
Wanaitaje? Maana ningetukana domo hili. Nimekutana na mama mmoja bwana kabeba mtoto. Yule mtoto alivyoiona hii nguo, mama nataka hizi. Nataka clips, kajua clips.
Bana, naona huyu anataka kunizalilisha. Sisi tumekuja kwa kazi moja. Tumekuja kwa kazi moja. Inabidi tumpandishe mtu hapa. Yeah, nafikiri tusipoteze muda. Watu mnataka kuenjoy show, si ndio? Kwanza nimefly, mnamsupport TX Dullah, mmejaa kwa wingi. Hebu jipigieni makofi kwa kujaa kwanza.
Usimwite haraka haraka, unakimbilia nini? Bwana tulia.
Mpigieni makofi DJ.
Umenunua shilingi ngapi? Sawa, umempigia makofi.
Tupigieni makofi sisi. Mmepiga makofi vizuri. Jipigieni makofi kwa hayo makofi.
Ndaro.
Haya, mgeukie jirani yako mweke kofi.
Ndaro. Bwana.
Bana.
Wewe bwana, we nini sasa wewe bwana? Kavue hii. Kavue hii clips.
Nivue nisivue? Nivue nisivue? Mnaungana huyu mwehu sasa.
Wewe nani mwewe?
Nivue nisivue?
Ndaro.
Sivyo, anasema nisivue.
Wamempanga eti.
Bana, nataka niwaitie mtu mmoja hapa aje awachekeshe. Mimi nimekuja kwa lengo moja tu, kumpandisha huyu kijana. Ni mchekeshaji, ndo kazi aliyosomea.
Kwanza Ndaro sikia, ngoja kwanza. Wewe ngoja.
Ila wewe kwa kupoteza kumbukumbu ulitaka useme nini?
Wewe unataka kumuita nani?
Eh?
Unataka kumuita. Alafu ujue ndo wanaomtegemea kwa fashion Kigoma nzima. Na kama mnavyojua msanii ni kioo cha jamii. It means kila anachokifanya watu waige. Mnajifunza nini hapa leo?
Jamani, kuna mtu asiyependa kula? Kuna mtu asiyependa kula? Hapa sina inspire watu kula, uongo? Mtu akiona hapa anaona clips.
Muite ndugu yako.
Bana, on the stage nataka niwaletee kijana mmoja all the way from Dar es Salaam. Yeah, he go by the name, nimtaje? Asili yake huyu kijana ni kutoka Mbeya. Lakini alivyotoka Mbeya akapambana, akasoma, akafuzu kwenda Dar es Salaam kuendelea na masomo yake ya uchekeshaji. Na kwa sasa hivi yupo kwenye kampuni moja ya uchekeshaji inajulikana kama Cheka Tu. Yeah, na si mwingine, he go by the name Konkala.
Kara! Makofi sana kwa Konkara.
Makofi kwa Konkala.
DJ shika. DJ shika. Konkara, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Yeah.
Kwa hiyo baba we kilimo hutaki. Unataka kuchekesha.
Huku tumejaa Baba Kalime tu.
Yeah, sure. Kwanza nimeingia na nyimbo yako unajua Steve.
Asante bana. Emfanya makazi yako.
Unajua mimi nilikuwa najiuliza nyimbo wa Steve alivyoimba angekuwa na madansa, angekuwa na wachezaji. So, yes. Hizi ndio nyimbo ambazo ukiomba kwenye redio, kwa mfano ukisema nyimbo ya Professor J nikusaidieje, wanaijua. Ila Steve ukisema mpaka uimbe kidogo, nataka hiyo. Kama walivyosema, mimi nimesoma soma kidogo. Na hakuna kazi ngumu kujitambulisha ukweni kama kazi ya kuchekesha hii. Unakuta wakwe wametoka sehemu, wanasema binti yetu Mary ni engineer, ana masters. Na we baba, je, una shughuli gani? Sasa kusema unachekesha sasa. Mi kuna sehemu nilienda nikasema mi nachekesha. Yule mzee akasema sijauliza hobby, nauliza kazi. No, unajua mimi nilisoma Mbeya kuna chuo kimoja kinaitwa Besania. Kile chuo kigezo cha kujiunga na chuo ni simple. Yaani cha msingi wewe unapumua tu. Yaani kile chuo wanaajiri watu wenye experience. Unakuta mlinzi kwa sababu anajua jua pale anafundisha watu wa certificate. Na ndio vyuo ambapo ukienda siku ya graduation unakuta mtu anasoma driving amevaa joo na anarusha kofia. Kwamba hata kukanyaga breki nao ni mtihani mgumu kweli. Na kinachoumiza form 4 kufeli sio shida, ila shida ni kwenda kutoa photocopy cheti. Unakuta mwamba umekaza una D moja. Na ukimaliza form 4 lazima unenepe, sasa una stress hapa. Umevaa na kaunda suti. Kwa sisi maninja, malegend, unaenda stationari ya mbali. Hauendi ya mtaani kwenu. Na siri ni moja, ukifika stationari unaanza kwanza kutoa cheti cha kuzaliwa. Pa. Living certificate pa. Cha form 4 una sizi kwanza, unatulia. Unaangalia mlangoni. Mimi kuna stationari moja nilienda, nimetoa cheti nimempa yule anakeka juu pale pap, amekifunua hivi. Akaingia mtu, nikafunika na basi juu ka. Hivi unajua cheti unaficha mpaka unasema nikija kuwa na watoto hiki cheti ni cha kuficha. Ukimwambia mtoto soma, alafu anakuta dingi una D moja. Alafu unajua ukipata D moja, kwa mfano kuna matangazo ya kazi huwa wanatangaza. Wanasema kigezo cheti cha form 4. Amnaga kitu kinaumiza kama wenzako wana D 7, 8, alafu una kadika moja. Wewe unakuwa na msimamo wako. Cha msingi kiwe original tu. Cheti ni cheti. Na ukifeli form 4 unajua kabla kwanza mtihani ukishamaliza form 4, yani kama unafeli Mungu huwa anajua. Kwa anatumiaga malaika tu. Unashangaa umekaa kwenu kuna roho inakwambia, kwani usio unalima mboga mboga hapa kwenu? Wewe uelewi. Au umekaa umetulia tu sehemu, unasikia tu kuna nyimbo inaimba kichwani Zayoni. Na kuna vyuo ukisoma mtu anajua tu ulifeli. Kwa mfano Amazon College. Wale ndio kwenye graduation wanakuwa na mbwembwe. Maua mengi, it wasn't easy. Mtihani kozi mapambo, nasema shit. Na unajua kuna story moja ukiwa unapita makaburini, mshawahi kupita makaburini?
Ukiwa unapita makaburini kuna akili moja unakuwa nayo. Wengi huwa tunaogopa hasa ukiwa peke yako. Kuna ile time unatembea makaburini, kuna roho inakwambia soma majina. Hapo una move, unashangaa tu James. Ukitembea usiku soma majina, unataka ujue na mwaka. Kuz mwaka 1990, Kuf mwaka 2003, umri wangu. Au sasa makaburini kuna kwa na vikaburi vinatia huruma. Yaani kuna kakaburi bila kukuelezea mtu, unajua tu wao ndugu zake hawa ni unga unga mwana. Kaburi lina sufuria, halina msalaba. Lingine wameweka jiwe au chungu. Alafu Mungu alivyo ajabu, pembeni unakuta kuna bonge la kaburi lina tiles. Alafu kale kenye chungu ndo kamepaliliwa, anasema au aliamka mwenyewe nini? Na mi napenda Bongo Movie. Mimi nimewahi kuigiza tamthilia moja inaitwa Danga. Unajua kwenye tamthilia za wenzetu mbele Marekani, movie location wanakuwa na location maalum. Si tumeigiza hiyo tamthilia, hiyo movie kwanza, unajua huwezi kumkosoa director. Yaani unaangalia tamthilia, nyumba ni ya Idris, lakini ukutani kuna picha ya mwanajeshi. Unaelewa kitu? Alafu Bongo Movie kuna movie moja tuliazima, hiyo scene ilikuwa ni ya kutukana nyumba. Alafu na mwenye nyumba yuko hapo hapo. Na hiyo scene ilikuwa tuliazima na nguo za kuvaa. Kwa akaanza kusema mwenye nguo hawezi kuwa na akili timamu. Sasa mwenye nyumba ana catch feeling huku. Tukasikia tu tokeni nje. Na kwa engo nyingine ya form 4, mi form 4 nilivyofeli nilifungua tuition, maana nilikuwa na dream wakati nasoma. Nilikuwa napenda kuwa daktari na nilikuwa naitwa Dr. Conqueror. Mimi ndio wale timu, sisi ndio tunasaidiwa na Chabo. Ndio wale timu halo Hemedi, lile bebelu bora chinja, ondoa figo nene. Sasa form 3 mawazo yakaanza kuchange. Nikaona hizi question hamna. Nikasema hata sheria si inalipa. Na Tanzania ukipata 4 form 4 unakuwa ni kama victim kwenye ajali. Yaani kila mtu anataka kuangalie. Na Tanzania ndio nchi pekee ambayo ukifeli form 4 ni kama umeleft group la familia. Yaani mzazi kwanza akifeli anakuita brain. Thank you bro. Anakwambia kwa hiyo mwenzetu wewe una mpango gani hapa? Asemi wewe ni mtoto wake. Mzazi anakuita wewe ni mwenzake. Na baada ya kumaliza form 4 nilikuwa napenda kuangalia video zile. Video fulani hivi. Umeelewa lakini, si ndio? Kwani kuna watoto hapa? Video za Blue. Unajua sifa zile ukiwa unaangalia, ukijiunga bando kuna muda unasema siingia online. Naingia tu Instagram na swipe. Leo ya shetani inakuja. Umeingia IG unakuta mtu amekuja na kachupi pa. Shetani anasema twende ukamcheck full sasa huku. Alafu ukiingia kule ukiwa unaangalia kuna time inakuja nyingine chini hivi. Unasema hii itakuwa ndo kali kuliko ile. Unagusa. Unajua Watanzania huwa wanatulia kama hawaangalii. Na ukiangalia zile video ndo zinaongoza kwa kuangaliwa na watu wengi. Mi kuna time nilikuwaga niko Mbeya siku moja. Nilikuwaga Chunya huko. Chunya ndo mkoa pekee ambao wanakuwaga na swaga kwenye misiba. Matajiri wako Chunya, wachimba madini. Kuna mchimba madini mmoja alifariki.
Unajua ma MC wa Chunya wako tofauti, wana hype kama kwenye harusi. Unaweza ukawa msibani MC anajidai, naitwa MC Mwaipopo. Ukiwa unaendelea kulia unaweza ukaandika namba zangu za simu, nazo ni 076899. Ukiwa unaendelea kulia, mwenye gari namba T anaweza kwenda kulitoa. Na mimi ni Mnyakyusa by the way. Wanyakyusa wakiwa msibani huwa wanashindana kulia. Yaani kuna wamama wana kikundi chao kabisa. Mimi shangazi yangu alikuwa anasema kabisa, haiwezekani mama yetu anishinde kulia. Na ndio wanaweza kulia kwa freestyle. Yaani Mnyakyusa ana uwezo wa kulia huku anajiangalia kwenye kioo na huku anapiga story. Tulikuwa na mama epe baba, ulitukuta Mbarizi atupere, ukatupa lift tukaingia baba, ukaniambia funga mkanda baba, nikasema haya mambo ya wazungu baba. Tukafika mbele baba atupere, ukaniangalia kwa uchungu atupere, kumbe ndio ulikuwa unaniaga. Na unajua Mbeya kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea. Ukiachana na Mbeya, Dar es Salaam. Mimi Dar es Salaam naishi Gongo la Mboto. Kuna sehemu moja panaitwa Buguruni. Buguruni kuna matapeli usiku. Mi jana kuna watu waliniuzia sambusa za ugali. Unajua kuna sambusa za viazi, mimi nikapigwa za ugali. Omeka na kafigiri pembeni. Na nilichukua sambusa ili kuna manzi yangu nilikuwa napiga kiki, tulikosana, nikaenda kutubu. Kwa nikasema nimchukulie bites. Ndio nikapeleka zile sambusa za ugali. Tena ugali bora ungekuwa wa moto. Kilikuwa ni kiporo fulani hivi. Na kiporo chenyewe ni kwamba jamaa alikula akabakiza, sio kwamba kilipikwa yani. Na ukiachana na hiyo, nimewahi kununua supu. Kama ukija Dar Buguruni usinunue supu. Nimewahi kununua supu moja, nyama ni ya ng'ombe ila sijui ni ya sehemu gani. Ushawahi kukula nyama unavuta inafika hapa. Ile nyama ikateleza, ikaja ikachapa uso. Pa! Thank you, that was my time.